Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya saba imepata mafanikio makubwa katika kuendeleza na kuimarisha sekta ya viwanda na biashara nchini. Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Wizara ya Biashara na Viwanda wakati ilipowasilisha utekelezaji wa mpango kazi wa mwaka 2019-2020 na mpango kazi wa mwaka 2020-2021. Rais Dr. Shein amesema kuwa katika kipindi hicho juhudi kubwa zimefanywa katika kuimarisha sheria, sera na miongozo mbalimbali sambamba na kuimarisha miundombinu muhimu ya ukuaji wa sekta ya biashara na viwanda. Aidha, Rais Dr. Shein amesisitiza kwamba misingi hiyo iliyojengwa ni vyema ikaendelezwa ili serikali ijayo ya awamu ya nane iweze kuanza utekelezaji wa mipango yake kwa kasi zaidi. Rais Dr. Shein amesema kuwa wizara hiyo imepata mafanikio makubwa hasa katika kipindi hichi cha miaka 5 chini ya uongozi wa waziri wa wizara hiyo hivi sasa Balozi Amina Salum Ali. Amesema kuwa misingi ya biashara iliyoanzishwa imesaidia sana kukua na kuimarika kwa biashara huria Zanzibar, sambamba na kuvifufua na kuviendeleza viwanda mbalimbali kikiwemo kiwanda cha sukari Mahonda pamoja na ongezeko la uzalishaji wa bidhaa mbalimbali. Katika maelezo yake, Rais Dr. Shein amepongeza hatua zilizochukuliwa na wizara hiyo za kuimarisha na kuanzisha viwanda Zanzibar, huku akipongeza mashirikiano yaliyopo ambayo yamepelekea kupata mafanikio hayo. Rais Dr. Shein ameeleza matumaini yake makubwa ya kuwa zao la karafuu litaendelea kuimarika pamoja na bei yake ili nchi pamoja na wananchi wake waendelee kupata tija na mafanikio zaidi. Rais Dr. Shein amesema kuwa vikao hivyo, yaani bango kitita, ambavyo ni vya mwisho katika muda wa uongozi wake, vimemsaidia kwa kiasi kikubwa kufuatilia utekelezaji wa mipango ya serikali katika wizara zake. Naye katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdul Hamid Yahya Mzee ameupongeza uwasilishwaji mpango kazi huo uliofanywa na wizara hiyo na kusema kuwa miaka 5 ya uongozi wa Balozi Amina Salum Ali, wizara hiyo imekuwa na mabadiliko makubwa. Mapema, waziri wa biashara na viwanda Balozi Amina Salum Ali ameeleza kuwa wizara katika mwaka 2020-2021 inatarajia kuyaendeleza na kuyapima maeneo ya viwanda ambapo wizara hiyo inaandaa mpango wa matumizi na upembuzi yakinifu kwa eneo la Dunga. Kwa upande wa shirika la taifa la biashara ZSTC, shirika hilo limefanikiwa kuzindua mtambo mpya wa uzalishaji wa mafuta ya mkaratusi katika kiwanda cha mafuta ya makonyo na arki za mimea Wawi Pemba. Na uongozi wa wizara hiyo umempongeza Rais Dr. Shein kwa uongozi wake bora uliotukuka ambao umewawezesha kufanya kazi zao kwa ufanisi mkubwa kutokana na busara, hekima na maelekezo mazuri walioyapata kutoka kwa Rais Dr. Shein sambamba na kuimarika kwa sekta ya biashara na viwanda.